Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Na hivi sasa penzi la Wema na Whozu, yani Chimama na Chibaba, limezidi kutake over kibongobongo kwenye platform zote za kidigitali, ndio limekuwa ni habari mjini hii leo. Mange Kimambi amelichambua penzi hilo kama karanga. Bwana Mange ameongea mambo mengi sana kuhusiana na Wema na Whozu. Mimi sitaki nimalize utamu kwa kukusimulia, ila nataka nikuache umsikilize mwenyewe na umtazame. Ni huyo hapo. So kuna mengi sana amezungumza kuhusiana na penzi hili la Wema na Whozu. Kama unavyojua Mange ni mtu wa kufuatilia maisha ya watu, so amelichambua penzi hili kiundani zaidi na kukupa vile vitu vyote ambavyo unahitaji kuvifahamu kuhusiana na penzi la Wema Sepetu na Whozu, Chimama na Chibaba. Basi take time msikilize, lakini mi nakuomba tu subscribe channel hii kabla ya yote, kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload mastori yote ya burudani kila siku za wiki. Mange Kimambi huyo hapo, enjoy.
And commit suicide, but he was bedbound, chair-bound, unable to do anything for himself.
Mungu akikupa chance in life, tusiichezee, usiichezee jamani. Wema ndio fundisho kwamba when God gives you something kwenye ujana wako, don't play with it, kwa sababu wanakuambia maisha fainali uzeeni, waliimba Twanga Pepeta, maisha fainali uzeeni, ndo hayo ya Wema, uzeeni, yani at this age, yani at this time da ndo kwanza yuko bize anaitana huku Chibaba na Chimama, anamuita Whozu Chibaba, eh?
Records were to be believed. Was actually his second suicide attempt 2 weeks. One day before the shooting, I went to his room to make sure he was okay. And Francis blocked me and said, "Don't go in there." He tried to kill himself, cut his throat and his wrist. And when I looked into the room, the sheets and the cover were covered with blood. And he was just like, room.
Huyo Whozu mwenyewe
She called 911. Little Red was rushed to the hospital where patched him up.
kahamia nyumbani kwa Wema, anaishi nyumbani kwa Wema, anaamka nyumbani kwa Wema, analala nyumbani kwa Wema, kahamia kwa Wema sasa hivi.
And he went on. It was barely a week later when Little Red supposedly got the gun and committed suicide.
Huyo Whozu mwenyewe kumnunulia tu Tunda gari, alitupiga changa la macho ile crown, hakumnunulia kweli.
Barry Kazee, when he heard this, found it very shocking. He said, how does a man who can only move his left hand cut his left wrist?
Yani
If he could move his left hand, he would have cut his right wrist.
hivyo jamani, si bora tu awezake tu single afanye shughuli zake, kwani mapenzi lazima?
So he found this very suspicious.
In fact, it was the only people who accepted Francis's version of events were the local police.
Unajua tatizo la mastaa wa Tanzania au tuseme wanawake wa Tanzania, tatizo lao ni moja, hawana patience, hawana patience.
If you knew Frances, you would understand that she had a way of convincing the police that Red was in such a state of mind that would have caused him to try to commit suicide.
Yani mtu as mwanamke kuliko awe single kuwa peke yake, yani ni anaona bora ni abebe kitu chochote, yani ni abebe kimwanaume chochote, ili mradi tu yani to show people kwamba na mimi napendwa, na mimi niko na mtu na nini na nini.
Tended to be a town to respected authority, was very insular. The sheriff boss and this county. That time, I think the sheriff only had 5 deputies, and the case had been dropped and no one raised their suspicions to anybody officially.
Kusema kweli, yani wote sijui Wema, Anti, Shilole,
I was scared. I was a teenager, and the police back then were different than they are now. They didn't have all the technology and everything that they have now.
Wolper, serious, yani they are so disappointing kwa kweli, yani I don't know
But nobody wanted to listen to me anyway. I was just a teenager. They believed her. They believed.
kind of bodies, so it works perfectly kwamba mi napenda wazungu na mi napenda kuwa mwembamba and it's perfect, okay. Na shemeji yenu.